Usajili unafanywa na kamati. Utekelezaji, manake unajua hiyo ni utekelezaji wala sio usajili. Usajili unafanywa na kamati, utekelezaji.
Bwana, klabu ya Simba bado hawajamaliza katika usajili. Wenyewe wamesema kwamba usajili wao ni bado hawajaweza kwenda kumaliza usajili kwa sababu wao wanataka kwenda kufanya usajili babu kubwa, usajili kabambe. Kwa hivyo kwa kauli hiyo imeweza kwenda kuwapa mwanga watu na kujua kwamba kumbe klabu ya Simba bado ina uchu wa kwenda kufanya usajili na kwenda kupata wachezaji ambao watakaweza kuja kuwasaidia. Licha ya usajili wote waliofanya katika klabu hiyo, lakini bado wanahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kupata wachezaji wengine ambao watakaoweza kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko. Katika hizi siku za karibuni Simba walihusishwa na wachezaji wengi sana, lakini miongoni mwa wachezaji hao ambao Simba wamekwenda kuhusishwa nao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika timu zao. Kama unavyojua, swala la kuvunja mkataba ni kuvunja mkataba na mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya vizuri. Kwa hivyo Simba wamejaribu jitihada zote za kuvunja mikataba kwa wachezaji ambao waliwahitaji, lakini bado mambo yakawa sio mazuri kwa upande wao. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako katika klabu ya Simba kwa muda mrefu na walikuwa wakifanya vizuri. Hatimaye watu waliona kwamba kama vile hawana mibadala yao, lakini wakaenda kutafutiwa mbadala na sasa hivi wapo. Kwa mfano upande wa Shomari Kapombe ambaye yeye ni fullback right, katika nafasi hiyo ameletwa bwana mdogo Kevin Kijili ambaye yeye atakuja kusaidia na Shomari Kapombe, lakini pia kuna David Kameta Duchu, pia vile vile Israel Patrick Mwenda. Bado taarifa nyingine haijatokea, kwani mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, japo za chini chini zinasema kwamba bwana mdogo Israel Mwenda aliomba kuondoka katika klabu yapo ya Simba. Lakini pia ukiachana na hilo swala, kwa upande wa Shabalala nako pia ameletewa mtu ambaye anaitwa Valentin Noma. Yeye amekuja katika eneo hilo kucheza kama fullback left, beki wa kushoto. Kwa hiyo kama ni beki wa kushoto anacheza katika eneo hilo kwa ajili ya kupandisha mashambulizi, lakini pia kwa ajili ya kuzuia timu inapokuwa inashambuliwa, hasa katika mechi ambazo wanakutana na wapinzani ambao wanashambulia mara kwa mara katika pichi. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imeweza kupata mbadala na bado wana kiu ya kufanya usajili mwingine. Aliulizwa Magoli akiwa katika interview yake na Azam TV, akaulizwa kwamba je, Simba ameshamaliza usajili? Akasema hapana, usajili sisi bado hatujamaliza usajili kwa sababu bado tuna kiu ya kufanya vizuri, na kama wana kiu ya kufanya vizuri lazima wapate wachezaji wengine ambao watakaoweza kwenda kusaidia katika eneo hilo ambalo Simba watakwenda kucheza. Kwa hivyo miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wamekwenda kuhusishwa na klabu hiyo hapo ya Simba kuweza kwenda kusajiliwa ni wachezaji ambao walikuwa katika rada hizo hapo za Simba. Ni mambo mapya kweli yameibuka na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini hizi timu zinaendelea tu kusajili, lakini licha ya kuendelea kusajili wanachukua wachezaji ambao wanaona wenyewe wataweza kwenda kuwafaa katika mbilinge mbilinge zao. Kwa hivyo basi klabu ya Simba ipo katika rada za kuweza kusajili wachezaji wawili wa mwisho ambao nao ni Awesu Ali Awesu, lakini pia ukiachana na Awesu Ali Awesu kuna mchezaji mwingine ambaye wanamhitaji ni Elie Mpanzu katika dirisha hili hapa kubwa kabla halijafungwa. Wanataka kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu na Awesu Ali Awesu kwa sababu wanaamini kwamba ndio wachezaji ambao watakaoweza kwenda kuwapa kile ambacho wanahitaji. Tumeona miaka hivi karibuni waliweza kuwa na wachezaji wa vijana kama vile kina Saidi Ndemla, lakini pia kina Jonas Mkude, kina Ibrahim Ajibu, wote waliweza kwenda kucheza na wakaweza kutumikia klabu ya Simba na hatimaye wakaweza kwenda kufanya vizuri kwenye timu hiyo, lakini baadaye wakawa na mambo sio mazuri sana. Baadaye wakaanza kwenda kufanya usajili wa wachezaji wengine wa kigeni kwa ajili ya kuja kuchanganyia na wachezaji kuwa katika mchanganyiko, hasa mchanganyiko wa umri, lakini pia mchanganyiko wa namna ambavyo wamekuwa na experience, ndio hivyo. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imetaarifiwa kufanya usajili wa wachezaji hao. Pia vile vile Ahmed Ali ameulizwa, ameambiwa kwamba vipi, mmeshasajili, kwa hiyo mmeshamaliza usajili? Akasema bado hawajaweza kumaliza usajili. Kwa hivyo basi klabu ya Simba huenda muda wote na saa yoyote wakatangaza kufanya usajili mwingine ili kwenda kuimarisha kikosi chao. Ukiangalia miongoni mwa watu ambao wamekwenda kutajwa sana katika dirisha hili hapa ni Feitoto. Feitoto amehusishwa sana na kwenda kwenye klabu ya soka ya Simba, lakini mambo yakaenda tofauti sana.
mambo yakaenda tofauti katika klabu ya Simba na yeye makubaliano ya kufika na wala kumbe hawakwenda hata kuongea naye. Kwa hivyo wao bado hawakuweza kwenda kuongea na Feitoto. Kwa hivyo lakini ukiachana na Feitoto, mchezaji mwingine ni Lameck Lawi ambaye tayari ameshaweza kwenda katika timu yake ya Coast, licha ya kwamba walitaka kumsajili, lakini inasemekana bado kuna mambo hayajakaa sawa. Kwingineko, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka sasa ni kama vile ameanza kuongea na Simba ili waweze kumpa ITC ili aweze kwenda kucheza Yanga, kwa sababu lazima apewe ITC ndivyo agundulike kama mchezaji halali wa Yanga kutokana na timu ambayo iliyotoka iko hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ndio hivyo, Simba wapo katika mchakato huo, lakini wao katika huo mchakato ambao wao walitaka kwenda kuufanya, lakini pia Chama naye ameingilia kati. Kwa hiyo kama kuna makubaliano yoyote Simba lazima waaccept katika mfumo ili Chama aende kwenda kucheza Yanga. Japokuwa watu wengi wamesema kwamba Simba huenda wasiende kumpa kwa wakati na wasiende kumuaga vile ambavyo kama wengine wamewaaga, lakini ni sehemu ya kitu ambako kimeweza kwenda kufanyika katika timu yapo ya Simba. Lakini pia Simba kama wameweza kwenda kumwacha Chama na kusajili wachezaji wengine, kwa hivyo wanapaswa tu kuachia ile ITC ili yeye aendelee na maisha yake mengine, wasiweze kwenda kufuatiliana wala kuishi katika mazingira ya ubaya. Una maoni gani? Simba watoe ITC kwa Chama ama waachane naye? Mimi niko hapa, nitakwenda kusoma komenti zako, lakini dondosha komenti yako pia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kwa wote katika chaneli yako pendwa. Bwana, kama Simba ataweza kwenda kufanikisha sajili hizo, itakuwa ni miongoni mwa sajili kubwa na sajili nzuri sana katika kikosi cha wanalunyasi, ili kwenda kuongeza nguvu katika dirisha hili hapa kubwa ambalo wamekwenda kusajili wachezaji wapya katika kikosi kwapo cha wanalunyasi Simba Sports Club aka wana Simba wenyewe wanajiita hivyo. Ni hayo tu kutoka katika chaneli yako pendwa, usisahau kusubscribe na kushare. Asante, bye bye. Bwana, klabu ya Simba bado hawajamaliza katika usajili. Wenyewe wamesema kwamba usajili wao ni bado hawajaweza kwenda kumaliza usajili kwa sababu wao wanataka kwenda kufanya usajili babu kubwa, usajili kabambe. Kwa hivyo kwa kauli hiyo imeweza kwenda kuwapa mwanga watu na kujua kwamba kumbe klabu ya Simba bado ina uchu wa kwenda kufanya usajili na kwenda kupata wachezaji ambao watakaweza kuja kuwasaidia. Licha ya usajili wote waliofanya katika klabu hiyo, lakini bado wanahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kupata wachezaji wengine ambao watakaoweza kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko. Katika hizi siku za karibuni Simba walihusishwa na wachezaji wengi sana, lakini miongoni mwa wachezaji hao ambao Simba wamekwenda kuhusishwa nao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika timu zao. Kama unavyojua, swala la kuvunja mkataba ni kuvunja mkataba na mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya vizuri. Kwa hivyo Simba wamejaribu jitihada zote za kuvunja mikataba kwa wachezaji ambao waliwahitaji, lakini bado mambo yakawa sio mazuri kwa upande wao. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako katika klabu ya Simba kwa muda mrefu na walikuwa wakifanya vizuri. Hatimaye watu waliona kwamba kama vile hawana mibadala yao, lakini wakaenda kutafutiwa mbadala na sasa hivi wapo. Kwa mfano upande wa Shomari Kapombe ambaye yeye ni fullback right, katika nafasi hiyo ameletwa bwana mdogo Kevin Kijili ambaye yeye atakuja kusaidia na Shomari Kapombe, lakini pia kuna David Kameta Duchu, pia vile vile Israel Patrick Mwenda. Bado taarifa nyingine haijatokea, kwani mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, japo za chini chini zinasema kwamba bwana mdogo Israel Mwenda aliomba kuondoka katika klabu yapo ya Simba. Lakini pia ukiachana na hilo swala, kwa upande wa Shabalala nako pia ameletewa mtu ambaye anaitwa Valentin Noma. Yeye amekuja katika eneo hilo kucheza kama fullback left, beki wa kushoto. Kwa hiyo kama ni beki wa kushoto anacheza katika eneo hilo kwa ajili ya kupandisha mashambulizi, lakini pia kwa ajili ya kuzuia timu inapokuwa inashambuliwa, hasa katika mechi ambazo wanakutana na wapinzani ambao wanashambulia mara kwa mara katika pichi. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imeweza kupata mbadala na bado wana kiu ya kufanya usajili mwingine. Aliulizwa Magoli akiwa katika interview yake na Azam TV, akaulizwa kwamba je, Simba ameshamaliza usajili? Akasema hapana, usajili sisi bado hatujamaliza usajili kwa sababu bado tuna kiu ya kufanya vizuri, na kama wana kiu ya kufanya vizuri lazima wapate wachezaji wengine ambao watakaoweza kwenda kusaidia katika eneo hilo ambalo Simba watakwenda kucheza. Kwa hivyo miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wamekwenda kuhusishwa na klabu hiyo hapo ya Simba kuweza kwenda kusajiliwa ni wachezaji ambao walikuwa katika rada hizo hapo za Simba. Ni mambo mapya kweli yameibuka na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini hizi timu zinaendelea tu kusajili, lakini licha ya kuendelea kusajili wanachukua wachezaji ambao wanaona wenyewe wataweza kwenda kuwafaa katika mbilinge mbilinge zao. Kwa hivyo basi klabu ya Simba ipo katika rada za kuweza kusajili wachezaji wawili wa mwisho ambao nao ni Awesu Ali Awesu, lakini pia ukiachana na Awesu Ali Awesu kuna mchezaji mwingine ambaye wanamhitaji ni Elie Mpanzu katika dirisha hili hapa kubwa kabla halijafungwa. Wanataka kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu na Awesu Ali Awesu kwa sababu wanaamini kwamba ndio wachezaji ambao watakaoweza kwenda kuwapa kile ambacho wanahitaji. Tumeona miaka hivi karibuni waliweza kuwa na wachezaji wa vijana kama vile kina Saidi Ndemla, lakini pia kina Jonas Mkude, kina Ibrahim Ajibu, wote waliweza kwenda kucheza na wakaweza kutumikia klabu ya Simba na hatimaye wakaweza kwenda kufanya vizuri kwenye timu hiyo, lakini baadaye wakawa na mambo sio mazuri sana. Baadaye wakaanza kwenda kufanya usajili wa wachezaji wengine wa kigeni kwa ajili ya kuja kuchanganyia na wachezaji kuwa katika mchanganyiko, hasa mchanganyiko wa umri, lakini pia mchanganyiko wa namna ambavyo wamekuwa na experience, ndio hivyo. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imetaarifiwa kufanya usajili wa wachezaji hao. Pia vile vile Ahmed Ali ameulizwa, ameambiwa kwamba vipi, mmeshasajili, kwa hiyo mmeshamaliza usajili? Akasema bado hawajaweza kumaliza usajili. Kwa hivyo basi klabu ya Simba huenda muda wote na saa yoyote wakatangaza kufanya usajili mwingine ili kwenda kuimarisha kikosi chao. Ukiangalia miongoni mwa watu ambao wamekwenda kutajwa sana katika dirisha hili hapa ni Feitoto. Feitoto amehusishwa sana na kwenda kwenye klabu ya soka ya Simba, lakini mambo yakaenda tofauti sana. Mambo yakaenda tofauti katika klabu ya Simba na yeye makubaliano ya kufika na wala kumbe hawakwenda hata kuongea naye. Kwa hivyo wao bado hawakuweza kwenda kuongea na Feitoto. Kwa hivyo lakini ukiachana na Feitoto, mchezaji mwingine ni Lameck Lawi ambaye tayari ameshaweza kwenda katika timu yake ya Coast, licha ya kwamba walitaka kumsajili, lakini inasemekana bado kuna mambo hayajakaa sawa. Kwingineko, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka sasa ni kama vile ameanza kuongea na Simba ili waweze kumpa ITC ili aweze kwenda kucheza Yanga, kwa sababu lazima apewe ITC ndivyo agundulike kama mchezaji halali wa Yanga kutokana na timu ambayo iliyotoka iko hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ndio hivyo, Simba wapo katika mchakato huo, lakini wao katika huo mchakato ambao wao walitaka kwenda kuufanya, lakini pia Chama naye ameingilia kati. Kwa hiyo kama kuna makubaliano yoyote Simba lazima waaccept katika mfumo ili Chama aende kwenda kucheza Yanga. Japokuwa watu wengi wamesema kwamba Simba huenda wasiende kumpa kwa wakati na wasiende kumuaga vile ambavyo kama wengine wamewaaga, lakini ni sehemu ni sehemu ya kitu ambako kimeweza kwenda kufanyika katika timu yapo ya Simba. Lakini pia Simba kama wameweza kwenda kumwacha Chama na kusajili wachezaji wengine, kwa hivyo wanapaswa tu kuachia ile ITC ili yeye aendelee na maisha yake mengine, wasiweze kwenda kufuatiliana wala kuishi katika mazingira ya ubaya. Una maoni gani? Simba watoe ITC kwa Chama ama waachane naye? Mimi niko hapa, nitakwenda kusoma komenti zako, lakini dondosha komenti yako pia, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kwa wote katika chaneli yako pendwa. Bwana, kama Simba ataweza kwenda kufanikisha sajili hizo, itakuwa ni miongoni mwa sajili kubwa na sajili nzuri sana katika kikosi cha wanalunyasi, ili kwenda kuongeza nguvu katika dirisha hili hapa kubwa ambalo wamekwenda kusajili wachezaji wapya katika kikosi kwapo cha wanalunyasi Simba Sports Club aka wana Simba wenyewe wanajiita hivyo. Ni hayo tu kutoka katika chaneli yako pendwa, usisahau kusubscribe na kushare. Asante, bye bye.